Ni hao watatu wa Ayubu wote wakamruka, wakaanza kumwambia mambo kinyume na neno la Mungu. Lakini Ayubu alisema aje? Najua katika hali hizi zangu zote mtetezi wangu yuko hai. Alijua misingi yake, na kama angebadilisha mawazo yake pale katika kitabu cha Ayubu 42 pale, hakika wapendwa, kama angebadilisha nia angepata hizo vitu zote. Lakini tunaona kwa sababu ya msingi wake thabiti alisimama akajua ya kwamba Kristo ndiye mwamba imara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi na wewe wakati ambapo tuko hapa tuna msingi gani? Kuna watu ambao hawakuweka misingi yao kwenye Biblia ambaye ni mwamba imara. Kuna watu ambao hawakusikiza neno la Mungu, walikuja baadaye waliwekewa misingi mizuri, lakini walipofika katikati ya njia wakazimia. Angalia Mfalme Asa kwenye kitabu cha First Kings, aliwekewa misingi, alikuwa mfalme wa Yuda, lakini baadaye akaongoza Wanaisraeli vibaya. Angalia Baasha, alikuwa mfalme wa Israeli, lakini baadaye alikuja akaongoza vibaya, akamaliza vibaya. Angalia Yeroboamu aliyekuwa mfalme pia wa Israeli, aliwaendesha kwa njia ambayo ilikadhabisha Mungu, na baadaye Mungu akasema ikiwa itaendelea hivi atafanya mtu yeyote atakayemfia Baasha ama Yeroboamu ataweka mizoga yake itakuliwa na mbwa. Ni kwa sababu waliwekewa misingi mizuri, lakini walipofika katikati wakakata misingi hiyo, wakaingia kwa misingi yao, wakawaelekeza wana wa Israeli vibaya, ndiposa wakamaliza vibaya. Bwana asifiwe. Ninajua hata sisi mahali tumetoka tuna ukoo, tuna familia, tuna marafiki, tuna waume, tuna wake, lakini yafaa tujiulize misingi yetu ni gani kule ambako tumetoka. Kuna watu wanang'ang'ana na misingi miovu, kuna watu wanang'ang'ana wamejipata katika tabu, wamejipata katika misingi ya usherati, lakini hawajui ilitoka wapi. Si kupenda kwao, ni misingi iliyowekwa. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu, wakati unaona magorofa makubwa, usiyachukulie ni mzaha, yalitoka mbali. Haikuwekewa futi 2 chini, ilichimbwa chini zaidi, ndiposa uione iko juu, ndiposa uione inang'ara. Na hivyo ndivyo si Wakristo tuko. Wakati unapitia tabu, jiulize, katika maisha yangu niko wapi? Yafaa ujue kule ambako umetoka, hapa ambapo umefika, kule unakoenda, sababu wewe ni Mkristo. Kuna msemo unasema, people without a vision are living a life without a cost. Watu wasiokuwa na maono wanaishi maisha isiyokuwa na gharama. Bwana asifiwe. Kama hujitambui utaishi maisha yasiyokuwa na gharama, sababu utaamushwa, utaamuka, utakaa tu kwa kiti mpaka jioni. You have no cost. Bwana asifiwe. Na sisi tuko na sisi ni wa dhamani. Sisi ni wa dhamani wapendwa. Na ndio maana ninasema lazima utambue misingi yako ni aina gani. Yawezekana kwamba misingi yako mahali umetoka ni umaskini. Lakini uko hapa hujitambui. Mababu wako walitoa kafara, wakasema na zinatoa familia yangu kwa umaskini. Pengine ni ya wachawi, walitoka kwa familia ya wachawi, waliweka misingi, na hiyo misingi walitolea dhabihu, wakachinja ng'ombe. Na wewe bado hujajua, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Kuna watu familia zao zimewekwa katika magonjwa, wanakuja wanang'ang'ana. Leo hii utapata amekuja anasema kichwa, ataombewa itapona. Kesho utapata anakuja kusema mguu, ataombewa inapona. Yaani inazunguka tu kutoka kichwa hadi chini, kutoka kichwa hadi chini. Hawa mitume ambao wameandika Biblia hawakucheza. Hawakucheza jinsi sisi tunacheza. Angalia Mathayo, Mathayo ameandika Biblia. Mathayo aliuawa kwa upanga dakika ya mwisho. Alisimama kidete akasema liwalo na liwe, liwe na liwalo, kwa sababu ya Injili ili mimi na wewe tupate ukombozi. Aliuawa kwa upanga. Angalia Marko kwenye Biblia. Marko aliuawa kule Egypt, na kifo chake ni cha ajabu sana. Bwana asifiwe. Angalia mitume wenye wote ambao wameandikwa kwa Biblia. Luka kule Greece alinyongwa, kunyongwa kwa sababu ya Injili. Ili mimi na wewe tupate misingi. Wewe utaacha misingi gani? Tutaacha misingi gani katika ulimwengu? Katika kizazi chetu Tutaacha msingi gani? Peter, Yohana aliyeandika Ufunuo aliwekwa kwenye mafuta iliyokuwa imechemka inatokota akiwa hai. Peter naye aliwekwa miguu juu kichwa chini hadi kifo chake kwa ajili ya injili hii ambayo unaona wakati mwingine tunacheza naye. Wakati tunahubiriwa, tukemee, tukanyage, tuondoe. Wapendwa, si mchezo. Na unajua Biblia inasema hukumu itaanzia kanisani. Bwana asifiwe. Haijasema itaanzia kwa madhabahu, haijasema itaanzia huko mwisho ama upande na upande. Imesema itaanzia wapi?
Kanisani.
Kanisani. Na nani yako kanisani? Ni sisi. Na tunafanya nini? Wokovu wako unafanyia nini? Misingi yako iko wapi? Biblia inasema the kingdom of God suffers violence and the violent shall take it by force. Wewe mwenyewe unajua kule ambako umetoka na misingi yako, na wewe mwenyewe ndiye unajua miungu ambayo iko kwenu. Wewe ndio unajua jinsi utakavyoiondoa misingi yako. Tutaachia nini vizazi vyetu? Hiyo ndoa yako iko namna gani? Hii vita ambayo mnapigana pigana, mnatupiana maneno, usidhanie ni mchezo. Kuna watu wamekukatia, wamekukalia, wameitana vikundi kuhakikisha kwamba hamuendelei, lakini wewe unacheza. Watoto wako wanaoenda shuleni, wanapoenda na kurudi, wanapopatwa na magonjwa, kuna watu wameweka misingi, wameapa liwe liwalo, hautafaulu. Na wakati ndio huu, wakati ndio huu, kama bado tuko hai, tubadilishe misingi yote ambayo iliwekwa na watu waliokufa, walio hai, ambao hawakutakii mema, kwa ajili ya utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Yawezekana mimi sijui kule ambako umetoka, lakini mimi ni mjumbe tu kukupatia ujumbe ya kwamba lazima misingi yetu iwe sawa. Bwana asifiwe. Na ikiwa sawa utang'ara, na ikiwa sawa wanasema ya kwamba utakanyaga juu ya nge, lakini haitakudhuru. Bwana asifiwe. Utatembea juu ya nyoka, lakini haitakudhuru. Bwana asifiwe. Ikiwa msingi wako utakuwa imara, hautatingizika. Majaribu yatakuja, lakini utayashinda. Angalia jinsi uchumi unakuja, ni majaribu. Angalia vile manyumba yanabomolewa, ni majaribu. Kila msingi katika ulimwengu wa sasa unajaribiwa. Haleluya. Angalieni kwa mabarabara, kuna watu wamewekewa misingi ya ajali. Unapata watu wamekufa wawili watatu kwa boma chini ya mwaka moja, misingi iliwekwa. Haleluya. Msingi unajaribiwa. Yeyote aliyezaliwa na mwanamke, Job anasema amezaliwa kwa taabu. Haleluya. Na hiyo taabu ni majaribu. Sitaki nikudanganye, majaribu yako. Lakini atakayevumilia hayo majaribu, ambaye ameweka msingi wake ndani ya Kristo, atashinda. Sababu Yesu Kristo alipopaa juu mbinguni alituachia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu. Si ni kweli? Alituachia Roho Mtakatifu ambaye ni nani? Ambaye alisema tukimwita, si tunamuita? Ashakuitika. Mnijibu, ashawaitikia? Amewaitikia, si ndio? Ni kwa sababu ya misingi. Na kama hajakuitikia, hajakujibu, jiulize msingi wako uko wapi? Utang'ang'ana, utang'ang'ana dakika ya mwisho hautafaulu. Lakini ukiwa unajielewa, Mkristo kamili afaa ajielewe. Haleluya. Wangapi wanajielewa? Wangapi wanajielewa? Basi kama unajielewa, tazama kule ambako umetoka, hapa ambapo umefika na kule uendako. Haleluya. Na hapo ndipo utajua wewe ni nani. Utakapoita Yesu Kristo, utakapokuwa peke yako, tafakari, baada ya haya yote utaenda wapi? Misingi yako leo umekuja, yawezekana umeolewa, yawezekana hujaoleka, una watoto uliowapata nje ya ndoa, lakini misingi yao iko wapi? Misingi yetu iko wapi? Misingi ambayo tunaweka itatusaidia leo. Tutakuwa na ushuhuda kutangazia watu kwamba tazama, nilikuwa mwenye dhambi, tazama, nilikuwa mwesherati, nikaweka misingi yangu yote chini, nikaamua kumfuata Yesu Kristo. Angalia yule mwanamke, yule Msamaria, yule aliyekuwa anateka maji, alipokutana na Yesu alisema aje? Nimeacha hayo yote. Aliambiwa kuna mabwana wangapi?
Aliambiwa kuna mabwana, lakini yote aliyoacha akaanza misingi mpya kwa ajili yake yeye mwenyewe, akatengeneza njia kwa ajili yetu. Mitume hao wote wametupatia kijiti, walitupatia kijiti sababu ufalme wa Mungu ni mbio. Walitupatia kijiti, na sisi tunakimbiaje tupatie wengine waendeleshe injili hii? Hilo ni swali ambalo yafaa tujiulize. Tutakuwaje ikiwa misingi itajaribiwa? Utasimamaje? Tusimame, tusimame. Nataka uniwekee wimbo moja wa kuabudu kama jinsi ilivyo. Ujiangalie moyo wako, angalia moyo wako, ni misingi gani umekuja nayo? Yawezekana ni misingi ambayo iliwekwa na hujajua. Misingi hiyo inakuletea madhara na hujui. Watoto wanapoenda shuleni hawapati chochote. Vitu vingi vinaenda kinyume na matarajio. Unapata fedha lakini hazikusaidii. Watu walijikusanya, waliitana kwa mkutano kwa ajili yako, lakini hiyo vitu ukiwa unaamini Mungu siku ya leo, misingi miovu itaondolewa. Haleluya.